Kuhusiana na kuilinda amani, kutokana na namna ambavyo tumeona milipuko ikitokea, tumeona kwamba sasa vita kumbe sio kitu cha mchezo. Ipo kila haja na sababu ya kila mwananchi, kila dhehebu na kila anayehusika na amani basi kuitetea amani na kuto kujaribu kuichezea amani tulionayo.
Watanzania tuione amani ni kama lulu na tuilinde, kwa maana ya kwamba haya mazoezi yametufundisha, yametukumbusha kwamba kwa wenzetu kwamba kama kuna matukio kama haya sio ya kawaida kwa kweli.
Kutokana na hili zoezi nimejifunza kuwa amani ni kitu cha muhimu.
Tumeangalia jinsi ilivyotokea, tunavyoona hapa na milipuko ya risasi zile. Jamani, kwa kweli kama ikitokea vita kwa nchi za wenzetu na sisi kama mambo ni haya, tuwe makini, tuwe watu wa tupende amani.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, Jenerali Venance Mabeyo, akawahakikishia usalama wa Tanzania na kusema jeshi hilo lipo imara.
Nawaambia Watanzania kwamba wako salama wakati wote. Jeshi letu liko imara na jeshi la ukanda mzima liko imara. Kwa matishio ambayo hayana mipaka, na maana tuko tayari kukabiliana nayo kwa pamoja. Nadhani wao wameona na matukio ya Tanga ya nyuma ya Amboni yale, walishuhudia wenyewe jinsi mambo yalivyofanyika. Kwa hiyo wakae kwa amani na wawe na imani na jeshi lao.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa mazoezi hayo alikuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Augustine Mahiga. Yeye akazungumzia lengo la mazoezi hayo.
Utaratibu wa mazoezi ya pamoja ya majeshi ya SADC ulianza siku nyingi. Una malengo makubwa matatu. Kwanza ni kujenga uzoefu, undugu na ukaribu kati ya majeshi yetu kama tunavyofanya katika fani nyingine na sekta nyingine za mazoezi. Lakini kwa majeshi yetu sio tu kufahamiana na kuwa karibu, lakini kutengeneza mkakati wa kulinda kwa pamoja nchi zetu, na hasa yale matishio ambayo yanalenga kutishia ukanda mzima.
Sambamba na mazoezi hayo, majeshi pia yalifanya shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na kukarabati mradi wa maji wa Pongwe Mlingano na kutoa huduma za matibabu bure kwa jamii. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.